Nikiwa bado nakatiza mitaa ya Coco Beach, huku nikiangalia familia, ndugu, jamaa na wengine niwapenda nao wakiwa wanaendelea kuwa na furaha kubwa sana. Mwangalia kule dada kule chini wanaendelea kuenjoy, wengine wanakuchezea chezea maji. Hapa nikimwangalia kama kuna profesa hivi mtu mkubwa kaja. Oa, twende hivi, twende tukamhoji huyo mtu. Twende tukamhoji huyo mtu. Mheshimiwa. Mheshimiwa, samahani.
Mambo vipi?
Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema kwema. Wewe unaonekana ni mtu mmoja ambaye professional sana.
Yes, of course, nimetoka kwenye kikao police mess pale, ndio nimekuja hapa, nimeona nije kufanya na barizi kidogo. Yes, of course, unaona hata tumepaki gari pale, ndio tukaamua tuje hapa kidogo kubarizi kidogo.
Umekuja peke yako?
Nimekuja na mwenzangu ambaye nimemwacha kwenye gari pale, kuna BMW namba D pale, plate namba 270 iko imetulia pale, ndo nimemwacha pale amekaa ametulia kwa sababu ameona yeye haina haja yeye kuja kubarizi huko, ndo maana nikaona mimi nije peke yangu, nipate kidogo upepo wa bahari. Unajua koti, nimetoka kwenye kikao sasa hivi nimeshiba. Inahitaji kidogo nipate upepo ili chakula kiweze kupata mmeng'enyo stahiki. Unajua wanadamu tunapenda sana kupumzika. So unajua na kama utamkuta mwanadamu hana kalba ya kupumzika wala haupendi mwili wake, huyo hapo ndo wale wanaita mimi nimetokea maisha ya kawaida. Unajua kuna baadhi ya kauli ambazo mimi nazifahamu kwenye maisha ya kawaida wanaita muku. Unamkuta yule mtu anaonekana ana muku kwamba yani yeye mwili wake wa kazi kazi tu. So watu kama sisi ambao tumetoka tumeshafanya kazi na elimu pia ya maisha tunaijua, lakini pia elimu ya mwili tunayo na afya tunazilinda, tunajua tunazilinda vipi. Ndio maana nikaamua nije hapa. Yeye nimemwacha pale kwa sababu anaona uvivu kuja huku.
Nikikuangalia kwa haraka haraka na kuona kama ni mtu mmoja ambaye ni mchambuzi wa mambo ya kisiasa ama daktari, maana umeongelea mambo makubwa sana, kuna mambo ya mmeng'enyo wa chakula, mambo ya kazini. Mimi nataka nijue unafanya issue gani?
Mimi ni mwandishi wa habari hapa nilipo. Mimi ni mwandishi wa habari kama wewe hapo. Lakini pia nimejikita sana sana, nimefanya investigative journalism katika masuala ya sports, lakini pia masuala ya politics, kama kwamba masuala ya kisiasa nipo vizuri, lakini pia masuala ya michezo pia niko vizuri.
Hasa mimi nataka tuishi kwenye mambo ya kimichezo pia. Umesema ni mwandishi wa habari. Nataka kujua kwamba jana kwanza umetizama mechi ya Simba.
Ya, nimetazama mchezo wa Simba ni.
Mimi nataka unipe uchambuzi kuhusiana na mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Tanzania Prison.
Mchezo wa Simba jana kwanza umemalizika kwa mabao 3-1, ambapo Simba mabao yao yamepachikwa na Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, lakini pia na John Raphael Bocco, ambapo mabao hayo moja lilikuwa lina walakini, lakini wachambuzi wameshazungumza sana, ikiwemo ni goli la John Raphael Bocco ambalo limeshawekewa clearance kwamba hili likoje na linafahamika kabisa kwa kila mtu. Sasa hivi ukimuuliza anaweza akakuelezea. Yes, tukirudi kwenye aina ya mchezo ambao umechezeka jana, tunarudi pale pale kwamba Simba wana tatizo kubwa sana katika benchi la ufundi, si kwa kocha tu Robertinho, lakini pia tukirudi kwa makocha wengine, kwa sababu tunapozungumzia Simba, ili tuweze kuizungumzia Simba inacheza vizuri, lazima tuangalie kwenye fitness za wachezaji. Unaona kabisa wachezaji wa Simba kuna wakati ukifika wamekata upepo, hawafanyi high pressing kama kwa sababu tunaporudi kwenye falsafa za mwalimu ni high pressing, alafu anacheza 4-2-3-1, si ndio? Lakini pia tukiachana na zile falsafa zake mwalimu, sasa tukirudi kwenye fitness, bila fitness huwezi ukafanya high pressing kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unakwisha. Na ndio maana tulikuwa tunaona Simba kuna wakati wanacheza, lakini pia kuna wakati hawachezi, kwa sababu unaona fitness yao, fitness level ni ya kawaida sana, kana kwamba wanaweza kucompete na Tanzania Prisons, na Tanzania Prisons wakaweza akawini. So pia tukiangalia hata aina ya magoli ambayo wamefunga, naweza nikasema kwamba magoli mawili tu ndo anaweza akawa na mvuto zaidi katika mechi ya jana, tukiachana na goli la penalty, kwa sababu goli alilofunga Clatous Chota Chama ni goli ambalo limetegemea na ufundi, lakini pia penetration pass ya kutoka kwa Mzamiru Yassin kuelekea kwa John Raphael Bocco ilikuwa pia ni goli zuri, kwa sababu ni attempt ambazo zimetumia pass, ukuta umevunja kwa kutumia pasi. So mimi naweza nikasema kwamba kocha ana matatizo yake, lakini pia benchi la ufundi zima lina matatizo yake kutokana na kocha wa fitness. Ila pia kwa Robertinho kufanya rotation na substitution akiwa mwalimu Robertinho kwa namna anavyoonekana, michezo yake yote anayocheza anafanya sabu dakika 80 ama akifanya sabu dakika 50 ni kwamba imemlazimu afanye, hana jinsi. So ni mwalimu ambaye naona kama hana sifa ya kubadilika badilika anapokuwa uwanjani. So kwa upande huo hilo ni pungufu lake, sijui kama anaendelea kulifanyia kazi ama atakuja kulifanyia kazi, mimi sielewi. Lakini kwa sababu ni mpira tunauona na tunauzungumza, mwalimu Robertinho ana changamoto ya kubadilika akiwa katikati ya uwanjani, akiwa katikati ya kiwanja na wachezaji wake, anategemea mfumo alioingia nao huo huo uweze kumpatia matokeo.
Umezungumzia kwamba mambo rotation katika klabu ya Simba Sports Club. Mimi nataka kujua, mashabiki wengi wa klabu ya Simba Sports Club wanalalama na kuona kwamba timu yao kwa sasa haichezi mpira ule ambao wao wanaohitaji, mpira biriani. Je, wewe unaizungumziaje klabu ya Simba? Pia aidha, na swali lingine hapo hapo, unazungumziaje performance ya John Raphael Bocco katika michezo hii miwili? Bado mashabiki wanalalama, hawamtaki John Bocco, wanataka kumuona Moses General Captain Moses Phiri, wanataka kumuona. Je, wewe unawashauri nini kama mchambuzi wa mambo ya kimpira na kisiasa?
Kwanza mimi nikianza kwenye swali la John Raphael Bocco. Swali la kwanza ulisemaje? Ni kwamba uliulizia kuhusiana na Simba kuzungumzia Robertinho, wanataka mpira mzuri, si ndio? Obviously wachambuzi walio wengi ambao tunaweza tukasema kwamba sometime unaweza ukawa ni ujuaji, unaweza ukamsifia Robertinho kwa kiasi fulani, lakini pia unaweza ukawaponda mashabiki wa Simba kwa kile wanachokihitaji kwa sababu Robertinho anapata matokeo, ila hapana. Mashabiki wa Simba wako sahihi kwa namna fulani, kwa sababu tunapozungumzia mpira, si ndio, tunategemea kupata burudani na si kupata tu magoli. Mdau wa soka, mdau kama mdau wa soka ama tuseme mtu wa mpira, huwa anatamani kuona mpira mzuri na matokeo akiyapata. Ila yule mshabiki ambaye hata beki akibutua huwa anataka aone tu timu inashinda. Hapo ndipo watu wanapotofautiana, si ndio? Kwa maana kwamba wachambuzi wengi wamekuwa wakisema kwamba Simba inapata matokeo, wewe unateseka wapi kwa sababu Simba? Hapana. Kuna wakati hii tabia ya kutegemea kwamba siku moja kuna kitu kitakuja kiwe, si ndio? Siku moja kuna kitu kitakuja kiwe. Kwa sababu unapotegemea timu kuja kucheza vizuri baadaye, na wakati sasa hivi hatuoni treatment za timu kucheza vizuri, haiwezi ikawepo tena, kwa sababu tumeshaona Simba hawachezi vizuri. Kwenye kufanya tactic offensive hawako vizuri, hatuwaoni kabisa Simba wakienda wakipress, wakicheza pasi zile hatari za kuweza kumfanya mpinzani awe na stress, kocha wa timu pinzani awe na stress, ila wanamwekea stress kocha wa timu pinzani kwenye maeneo machache tu kwamba Simba anaweza akakupatia wakakufunga goli muda wote, ila hawampi stress ya kwamba sasa mimi kocha nabadilikaje ili Simba wasinishambulie. Simba kwa upande mwingine mashabiki wako sahihi pia, kwa sababu tunapomzungumzia Simba, Simba alishatoka kwenye level hizi ambazo yupo sasa hivi. Simba alitoka kwenye level ya kuzuiwa. Alishafika kwenye level ya kwamba utake usitake, mimi nitakufungua na nitakufunga tu. Ila ukiangalia mchezo wa jana, aina magoli ambayo yamepatikana, unaweza ukasema kwamba Simba hawachezi mpira wao ambao umezoeleka. Na unajua ukishatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, inabidi uendelee na usirudi nyuma. Sasa Simba badala ya kuendelea wamerudi nyuma. Ni kwa nini warudi nyuma? Hata kama tunapata matokeo, ndio watu wanapata matokeo, lakini sisi tunafanyaje? Tunaona mpira aina gani? Unajua mpira ni laza, Sheikh. Au unasemaje?
Naam.
Mpira uburudike.
Kweli kabisa, mpira ni radha.
Nadhani hata wewe ushae kumsikia mshabiki anamhesabia mtu, tumepiga pasi 3000. Ni mojawapo ya burudani ya mpira. Lakini unasikia mtu tumeshinda 3. Wewe ulipiga sawa, wewe umepata pointi 3, lakini mimi timu yangu inacheza vizuri, kana kwamba kuna kitu ambacho tunakitengeneza kesho hatutokuja kupata shida katika matokeo yetu. Kitu wanachokifanya Simba kwa sasa hivi, nukuu hii hapa nakwambia. Kitu wanachokifanya Simba sasa hivi, si ndio?
Hiyo ni za ndani.
Ndio, naambia kitu wanachokifanya Simba, kile cha kusema kwamba tunapata matokeo timu haichezi mpira, mwisho wa siku timu itakuja kupoteza michezo hata minne mfululizo huko mbele, kwa sababu timu ambayo inacheza mpira vizuri huwa inatumainiwa baadaye kubadilika katika kupata matokeo, hata ikipata goli moja moja. Nakupa mfano wa mwalimu Nasruddin Nabi. Nasruddin Nabi wakati anaitengeneza Yanga alianza na kushinda goli moja moja. Nasruddin Nabi wakati anaitengeneza Yanga alikuwa anapata matokeo kwa shida katika viwanja vya ugenini, lakini akirudi nyumbani pia alikuwa anapata matokeo kwa shida. Lakini unaona kitu alichokitengeneza Yanga mpaka sasa hivi ni faida, kwa sababu watu hata nikukumbushe kitu kimoja. Wakati anasajiliwa Mudathiri, watu walikuwa wakijiuliza kwamba Mudathiri atakwenda kucheza eneo gani, na eneo la Yanga la kiungo limeshiba. Mudathiri sasa hivi ndo mchezaji tegemezi kwa sababu ya rotation. Wewe imagine mchezaji kwenye ufiti hayuko vizuri, si ndio? Hapati game time, ni mchezaji wa aina gani anakuja kwa?
Balaa sana.
Anakuja kwa mchezaji, yani uwanjani hapati nafasi ya kucheza, bado kwenye fitness level yuko chini. Unadhani unatengeneza, si unatengeneza garasa? Sasa kana kwamba Simba umemsajili mchezaji ili aje kukipiga pale, si ndio? Ili aweze kutupatia timu yetu iweze kuongezeka value yake, kwa sababu Simba wamesajili msimu huu, Sheikh. Simba wamesajili haswa. Yani tukizungumzia mchezaji mmoja mmoja, wamesajili ila Simba hawana timu, wana wachezaji ila hawana timu. Yani ule muunganiko unakosekana, na ndio maana watu wanaiona Simba icheze vizuri.
Kwa uono wako unaona kwamba Simba hapo mbeleni itaperform vizuri?
Mimi silioni hilo kama hii tabia ikiendelea. Yaani na ndio maana nilikupa mfano nikakwambia kitu kimoja kwamba Simba ili aweze kufanya vizuri anapaswa kulikemea hili swala mapema sana. Lakini pia wewe uone hadi bosi wao mwenyewe anaandika, ana tweet huko, anaandika kwamba Simba mtaniua kwa pressure. Sawa, tumefanikiwa, tumefuzu, lakini kwa nini tumuue kwa pressure na wakati tumefuzu?
Ni kwa sababu ule mpira kuna siku moja utawafanya namna wanavyocheza, kuna siku moja utawafanya washindwe kufika mahali fulani. Na ndio maana bosi akatweet. Yaani mimi nisikufiche kaka, hakuna mtu asiyopenda kitu kizuri. Yaani watu wanapenda vitu vizuri kaka, na ndio maana hata wewe sasa hivi hapa ungepewa nafasi ya kumuunda mwanamke ambaye unamhitaji dunia hii, sidhani kaka kama kuna mahali ungekuwa unaweza kwenda kwingine kokote, kwa sababu tu watu tunapenda vitu vizuri, na ndio maana hata bosi analalamika watamuua kwa pressure ile alea ya huu mchezo wanavyocheza sasa hivi, baadaye watakuja matokeo yatakuwa ni mabaya sana.
Asa hapa mimi nataka nikupe kazi moja tu. Tumefika tamati mwa kipindi chetu. Mimi nataka wewe kama ni mwandishi wa habari, mimi nataka wewe nifungie kipindi siku ya leo.
Kipindi kinaitwaje kwanza?
Kipindi hichi kinaitwa The Interviews. Unapiga story tu na wanangu wote. Asa kwa bahati nzuri nimekutana na wewe mchambuzi, nataka wewe unifungie kipindi siku ya leo.
Okay. Bwana mtazamaji wa The Interviews, hapa ndipo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha The Interviews ambazo tumekuwa tukipiga story na washikaji mbalimbali ambapo walikuwa wakitupatia details tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinatufanya leo sisi tunabenga katika maeneo haya ya Coco Police Mess. Mimi ni Harrison Hosea, mtangazaji na mchambuzi wa masuala ya kisiasa lakini pia vipindi vya michezo. Imeisha kaka.
Mesha. Until the next time, ciao ciao. Mimi ni Carix. Tarakimu ni hizi 5 tu CARIX. Tukutane siku nyingine au vipi? Boo!